Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya chaneli hii, uweze kusubscribe, like, comment na kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zote zitakazokuwa zinakuja utakuwa unazipata kwa ukaribu sana. Hapa tumekuandalia habari nyingi sana ambazo tumekusanya habari kweli. Habari ni nyingi, hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale kwenye uwanja wa vita, kila ambacho kinachoendelea kwenye ukanda wa Ziwa, kuanzia Goma, Bukavu, Uvira na maeneo mengi sana na Kamanyola, maeneo mengi sana na zone ya Fizi kwa ujumla. Kwa hiyo endelea kutusikiliza, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia na channel hii uweze kusubscribe au kulike na comment, habari zote utazipata hapa, au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu sana. Tunaanza na habari zetu pale kwenye mji wa Bukavu, pale ambapo machafuko ni mengi sana, ila hakuna milio sana ya masasi pale. Hakuna milio ya masasi, bali milio ya masasi inasikika maeneo mbalimbali kwa mbali sana, lakini kwenye mji wa Bukavu hakuna mlio sana wa masasi bado. Hakuna mlio kabisa wa masasi, lakini kuna ule masasi mdogo mdogo ambao unapigwa na vijana ambao wamejichukulia silaha, wanapigwa pigwa pale ule masasi, wanapiga piga ule masasi kama kutishia na kupora, lakini hakuna vita kabisa pale kwenye mji wa Bukavu. Lakini tukitoka maeneo yale tunaingia mahali fulani ambapo panaitwa Kamanyola. Kamanyola ni kabisa tayari ni zone ya Uvira. Kamanyola ni zone ya Uvira, pale ambapo kuna masanganjia ya kuingia Rwanda na kwenda Bukavu. Pale mapambano yameweza kuripotiwa makali sana pale ambapo jeshi la wazalendo pamoja na wanajeshi baadhi wa kutoka nchini Burundi walikuwa maeneo yale. Mapambano yameweza kuripotiwa maeneo yale, vyombo vyetu vimeweza kunasa masasi mbalimbali akiwa yanalia wakiwa wanapigana maeneo yale. Lakini hawa M23 wameingia pale Kamanyola kama vile FARDC, hawakuingia kama M23. Tuliwaambia kwamba sasa hivi siasa inakuwa ni ngumu sana. Waliweza kuingia Kamanyola na magari kabisa kama vile FARDC na kuanza kuambia raia watulie, sisi kama FARDC maeneo yale. Lakini kumbe ni M23. Baada ya kuingia pale, tunawaambia kwamba mji wa Kamanyola uko mikononi mwa M23. Kamanyola iko mikononi mwa M23, lakini bado tunafuatilia taarifa hizi kwa undani kwa sababu taarifa zimetufikia kabisa na sisi ikabidi tuweze kuzipandisha kwa sababu watu wengi wanatamani wajue kile ambacho kinachoendelea pale kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo taarifa nyingi sana zimeweza kufika ya kwamba Kamanyola imeweza kukamatwa na M23, na Kamanyola ni zone ya kabisa ya Uvira kabisa, na ni mji ambao ni mzuri sana ambao unaweza kawa hata wa pili au watatu kwa uzuri kufuatia Uvira. Maeneo yale kuna boda pale. Wanaposema boda, kuna njia ya kuingia Rwanda. Yeah, unajua watu wengi ambao wanapendaga kutoka Uvira kuingia Bukavu na pale ndio penyewe wanapendaga kupita, kwa sababu kupita ule mlima wa Ngomu, kama ndio Ngomu ule mlima. Kwa hiyo wengi wanataka kupita ule mlima, wanaingiaga pale, wanaingia Rwanda afu wanaingia Bukavu. Wengi wanapenda kutembea hivyo ndani ya njia hiyo. Sasa maeneo yale tayari M23 kabisa, kama ripoti zetu zilizotufikia siku ya leo, ni kwamba iko mikononi mwa M23 baada ya mapambano ambayo waliingia kama vile FARDC. Kwa hiyo baada ya kuingia pale, mji ule wa Kamanyola uko mikononi mwa M23 tunavyoongea hapa. Lakini tumeweza kuona video nyingi sana ambazo raia wakiwa wanashoot au wakiwa wanakamata, wakiwa wanawakaribisha wakombozi wanafika, wakombozi wanafika. Sijui kama walikuwa wanajua ni FARDC au walikuwa wanajua ni wanani. Lakini baadaye wamekuja kutoa ile ngozi ya FARDC wakabakia kwenye ngozi ya M23. Lakini wengi wanadai kwamba waliingia usiku na hawakuwaona. Sasa watu ndio wanajiulizia hao wazalendo wako wanajikita wako wapi? Kwa sababu hauwezi ukaenda kuchunga adui kwenye mji au kwenye vile. Nawezekana ni kuna mitego mbalimbali pale Makobola, no, pale Kamanyola Tusubirie tuone kitakachoendelea. Lakini mapambano yameweza kusikika pale, masasi mengi sana ambayo yanaendelea. Lakini tumeweza kukamata video zingine za wazalendo ambao wanaitwa Mai Mai. Kuna mtu mmoja ameniuliza swali akaniambia, akaandika kwenye comment eti hivi kuna maana gani ya mzalendo na Mai Mai? Kuna maana gani? Sisi hatuko hapa kufafanua maana ya mzalendo na Mai Mai, lakini tunachojua sisi Mai Mai ni watu ambao zone ya Fizi au wanajulikana kama Mai Mai, na mzalendo ni huyo huyo pia Mai Mai, lakini anajumuishwa sasa kwa wote wanaitwa ni wazalendo wote kwa ujumla, awe Mai Mai awe nani, wote ni wazalendo. Wameweza kupanga hiyo jina. Mimi siko mwana serikali na siko mwanasiasa, bali kuna Mai Mai na wazalendo, lakini wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kuitwa Maimai au kuitwa mzalendo ni kama kitu kimoja, lakini watu wanazoea hivyo kuita Maimai. Kwa hiyo tunavyoendelea na habari zetu katika siku ya leo, tumejaribu sana kufafanua pale ili watu wasiulize tena swali hilo. Tunaendelea na habari zetu kwamba Uvira, ulinzi ni mkali sana pale Uvira. Kwa kweli tumeweza kushuhudia magari mengi sana ya Maimai wakiwa wanatoka zone ya Fizi na kupanda kuelekea Bukavu. Sasa watu wengi wanajiuliza kambi zao wanaweka wapi? Kuweka kambi wapi au vilikuweje? Hiyo ni siri zao, hawezi kutangaza maeneo ambapo wameweka kambi. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba Kamanyola imeweza kuwa mikononi mwa M23 tayari ni tarafa kabisa, au waishaingia Uvira, lakini sio Uvira mji, bado wangali kule Kamanyola. Habari zetu zingine ambazo zinazoendelea, masasi mengi sana yameweza kusikika kwenye maeneo mbalimbali kwenye zoni ya Fizi, Minembwe kumeweza kupiganwa sana, masasi imeweza kusikika huku FARDC wakiwa wanatoka kwenye maeneo. Kwa wazalendo ndio wamebaki na kazi kubwa sana. Wazalendo wamebaki na kazi kubwa sana, japokuwa M23 wanasema kwamba ni raia, lakini wazalendo kwa sasa ndio wana kazi kubwa na ndio wanakuwa tishio kubwa sana kwenye uwanja wa vita. Lakini FARDC hatuelewi, au watu wengi wanajiuliza ni kwa nini FARDC wanakataa au wanashindwa kupambana au kupigana kabisa na M23. Kuna nini? Lakini siri kubwa imekuja kuonekana huyu Masunzu huyu pia na yeye ni Mnyarwanda ambaye ameteuliwa na Felix Antoine Tshisekedi kuangalia mikoa karibuni mitano. Lakini watu wengi wanasema huyu naye ndiye anayeenda anahusisha vipande mbalimbali na ameweza kuingiza tena wandugu zake Wanyarwanda na kupandisha vyeo sana. Kwa hiyo ndio siri ambayo tunasikia, lakini bado tunafuatilia habari hiyo kwa ukaribu sana kama channel ya Muteba TV. Usikose kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia na kusabone au kucomment vyote hapa kabisa kwenye channel ya Muteba TV, utakuwa unapata habari nyingi sana ambazo zinasema namna gani vita inavyoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaendelea na habari zetu katika siku ya leo. Pale kuna kijiji kinaitwa Sebele. Sebele ni tarafa la Fizi, pale ambapo karibu na Tanganyika kabisa pale. Watu ambao wanajua Sebele. Sebele masasi imeweza kusikika sana kati ya FARDC pamoja na wazalendo, huku wazalendo wakiwa wanataka silaha, wakiwa wanawaambia nyinyi mmekimbia ili mpande meli hapa au mwende Baraka ili mpande meli mwende Makalemi na wapi. Sasa mtuachie silaha. Nafikiri hizi habari tushawapandishia hapa muda sio mrefu, lakini pia leo kumeweza kungurumishiwa masasi mengi sana kati ya FARDC pamoja na wazalendo. Sasa maswali inakuja, kwa nini sasa watu wanapenda kurushiana masasi na wote ni raia wa Kongo? Kwa hiyo kifupi, kila mmoja amesha paniki, wazalendo wamepaniki kabisa, Maimai wanapaniki, wanasema hapa haiwezekani, kwa sababu mtu achie hizi silaha. Wanasema Masunzu ameweza kuuzisha, Ameweza kuuzisha kila kitu, kila kitu, kila kitu. Nchi yote ameuzisha silaha zote kubwa kubwa ambazo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alinunua akawekeza kabisa pale Goma, zote zimebakia mikononi mwa adui, wakati zilikuwa na uwezo wa kutoka pale na kuja Bukavu, lakini zote zimebakia. Ndege za kivita, kila kitu kimeweza kubakia pale. Kwa nini hawakuwasha hayo magari? Hizo ndege hazikuwa zinaruka au zimeharibika? Hizo ndege kwa nini hazikubeba watu na kutoka pale?
Kwa nini hazikubeba? Maswali ni mengi sana kwa watu. Na hivyo hivyo tena afadhali hata pale Goma kidogo, kwa sababu mapambano yameenda, lakini sasa Bukavu wameacha kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kwanza wao walitoka mapema wakaondoka, M23 wakaja kuingia baada ya siku mbili siku tatu. Lakini kwa nini vile vifaa wangi vitoa vyote pale? Tena zile ndege zote ambazo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alinunua zote zikabakia maeneo yale. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni siasa, sisi sio wafanya siasa bali ni watangazaji, tunawaletea kila ambacho tunaweza, kila ambacho hatuwezi na kiko juu ya uwezo wetu basi tunakiacha hivyo, tunafuatilia tuweze kujua. Ndege zote zimeweza kubakia pale Bukavu, wameweza kuachia M23. Kwa hiyo M23 kwa sasa ni kama wana nguvu kubwa, kwa sababu ukiangalia zile silaha zote, ndege za kivita zimeweza kubakia pale, na wakisema kwamba wazipandishe ndizo ndege baanze mashambulizi, itakuwa ni habari zingine, kwa sababu wao hawapandishi ndege. Lakini habari zingine ambazo tutakazogusia katika siku ya leo, wakimbizi ni wengi sana kwenye mto mmoja unaitwa Ruzizi, ili wavuke waende Burundi. Waende Burundi ni wengi sana ambao wako pale sasa. Hawakwenda mipakani kwa sababu mipaka ya Burundi nyingi kabisa zimeshafungwa, hakuna anayeingia wala kutoka, na ulinzi ni mkali. Sasa wengi wameenda kujirundika maeneo moja kwenye mto wa Ruzizi. Mto wa Ruzizi ile ya pili, ile Ruzizi ile kubwa, kwa sababu pale kuna Ruzizi mbili, kuna Ruzizi mbili, kuna ile ndogo ya pale Uvira, ile watu wanavuka hata unaingia kwenye maji. Sasa ile kubwa sasa unapovuka, kuna nafasi moja panaitwa Katumba. Mbele ya Katumba kule kuna Ruzizi. Sasa Ruzizi yake ya pili ile kubwa, watu wanakwama maeneo yale, sababu wengi wameweza kuvuka pale kwa miguu, lakini sasa pale kuvuka Ruzizi haiwezekani, maji ni mengi, na mnajua ni kipindi cha mvua, wamama wana watoto, wa baba wazee wako pale, wanashindwa kuvuka kuingia Burundi, na Burundi hapaingiliki sasa hivi, hapaingiliki sasa hivi kwa sababu ya usalama ambao ni mdogo sana pale DRC. Kwa hiyo wao na wao wanazidi kufanya nguvu kubwa ya kuzuia nchi yao, kwa sababu wakitaka tu kugusa tu pale kidogo wanaingia Bujumbura, na wakishashika Bujumbura basi utawala utakuwa umeanguka, president atakuwa hakuna na watakamata maeneo yale. Kwa hiyo wao nao wanafanya ulinzi mkali sana. Kwa hiyo raia wengi wa DRC wameshindwa kuvuka kwenye mto wa Ruzizi kwa sababu kwanza mna mamba, alafu ni mto mkubwa na ni kipindi cha mvua, wameshindwa kuvuka. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuangalia habari hiyo kwa umakini, iangalie raia wasije wakaenda na maji maeneo yale. Lakini tumeweza kuona vikosi mbalimbali vya Maimai wakiwa wanaendelea na safari zao kutoka kabisa Fizi kuelekea Bukavu. Sasa pale Kamanyola tunasikia pasha kuwa mikononi mwa M23. Sasa hao wamejikita wapi? Je, wanataka wawateke M23, wawaweke mateke, wawapige wa kushitukiza au namna gani? Bado maswali ni mengi sana, kwa sababu hatujaona mashambulizi popote pale ya Maimai ambao kabisa wameweza kuelekea kwenye uwanja wa vita, ila hatujaona mahali ambapo wamefanya mashambulizi. Unajua wale ni wapiganaji wakali sana hawa Maimai, ni watu ambao wana utaalamu mkubwa sana. Kwa hiyo tunazidi kuangalia kile ambacho kitakachoendelea, tutakuja kuambia tena hapa. Usibanduke kwenye channel ya Muteba TV. Kama hujasabone sabone, na kama hujasubscribe endelea kusubscribe na kulike na comment, kwa sababu channel itazidi kukuletea habari zote muhimu, zitazidi kuja na zitakujia muda wowote, usiku, mchana na jioni. Kwa hiyo tunaangalia sasa hali ikoje pale kwenye mji wa Goma. Mji wa Goma hali ni tete sana, hali ni mbaya kwa raia. Tunaposema vile tunamaanisha comment hapa za watu wa Goma wanaandika comment nyingi sana, wanahitaji msaada. Kama serikali wanatusikia, watu wa Goma wanahitaji msaada. Msaada namba moja, hakuna hela, pesa zimeisha, franc congolais zimeisha, dolari zimeisha, na hela za Rwanda zizi zikatumika pale, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa na banki zimefunga, Kinshasa imekatala kutuma makuta. Sasa vitu vinakuwa bei na balipora sana, baliiba vitu vya mingi. Sasa batu batakufa na njala pale. Unaweza makuta hakuna, hata chakula hakuna, sababu watu kenda mbele Sake hautatoka Goma kwenda Sake, na watu wa Goma wanatusikia, Na wao ndo wanatuandikia sana sana, wanasema wanahitaji msaada maeneo yale. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaishi Marekani, unaishi Kanada, unaishi mahali popote, kama unauiwa kusaidia watu wa Goma, kwa kweli ni muda wa kusaidia watu wa Goma. Ni muda wa kusaidia watu wa Goma kabisa. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ya mashabiki wetu wa channel ya Muteba TV muweze kusaidia watu wa Goma. Hatujasema mchangie hapa kwenye channel, hapana. Tafuteni watu wa Goma kwa njia zako, kwa namna yoyote mfikishie msaada watu wa Goma. Wanahangaika, wengi hawana chakula, wengi hali ni mbaya, wanatuandikia hapa, hali ni mbaya, wanataka ukombozi. Sababu M23 wako pale, habana uwezo wa kutengeneza makuta. Kuna sifa fulani zilikuja hapa eti wametengeneza franc. Ngoja niwaonyeshe nazo. Yeah, huo ndio uongo ambao watu wanasambaza. Hizi pesa wanasema kwamba ni pesa za kule Kivu. Vitu vya uongo sana watu wanasambaza habari kama hii ya uongo. Hizo ndio pesa ambazo wanasema kwamba ndio ziko pale. Sasa wana kifaa cha kutengeneza pesa. Watu waache mambo ya kuedit, serikali ipo makini, itafanya kazi yake kama ilivyo. Mwacheni kuedit vitu kama hivi. Mimi nashangaa, tunashangaa sana. Kuna watu wengi kama wanafurahi vita hivi, watu wengi vita bora iwe kwa mwenzako, lakini isiwe kwako. Ikiwa kwako ni hatari, vita ni chungu sana. Ulizeni watu ambao wameshapitia vita gisi mambo yalivyo. Raia wanahangaika sana, hakuna chakula, hakuna kila kitu. Hata unaweza kuwa na pesa unashindwa kupata unga. Unajua vitu vilikuwa vinatoka pale, ndege ndio zilikuwa zinatembea, zinapeleka vitu, zinaleta vitu. Sasa hii mambo yote yamekwama maeneo yale. Tunaingia habari zetu kabisa zingine ambazo ulinzi ambao unaendelea pale Uvira unazidi kuongezeka. Sasa ulinzi unazidi kuongezeka, hawataki FARDC pale, hawataki mwanajeshi. Angalia gisi Kamanyola gisi walivyoingia kama vile FARDC, na ni bado wengine wako milimani wanaenda, yaani wanaenda wanakamata vijiji kwa siasa ya kwamba tuko FARDC, tuko FARDC, wanakamata mji. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vyenyewe viko vinaendelea sana, lakini ulinzi wa Uvira bado upo, na endapo Uvira itashambuliwa tutawaambia tena hapa, kwa sababu tumeweka mambo yetu vizuri. Kila fasi ambapo vita itaendelea tutakuwa tunawaambia kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa tarafani Fizi, habari ndio hiyo. Minembwe bado wanapambania uwanja wa ndege ambao uko pale. M23 wanataka wakamate ule uwanja wa ndege. Sasa ni kitu ambacho kimekuja kuwa kigumu sana, kwa sababu ule uwanja wa ndege wazalendo wameuikalia, hawataki ule uwanja ukamatwe, kwa sababu ule uwanja ukikamatwa itakuwa ni hatari sana, nguvu zote zitaisha. Lakini pia wale maskari wa FARDC ambao walikuwa wanataka wakimbie na wameshakimbia kwenye uwanja wa vita, lengo ni nini la wazalendo kusema hizo silaha zibakie? Lengo ni nini? Lengo kwa sababu vifaa vyote vya serikali waachie wazalendo wabaki wanapigana, kwa sababu maaskari wa kutoka mbali huko Makasai, Mawapi, Makatanga wanaenda wanakimbia vita. Sasa hizo silaha mtazipeleka wapi? Ndio maana wazalendo wanataka zile silaha, kuanzia wazalendo wa Uvira, kuanzia wazalendo wa Fizi, wote wanahitaji silaha zibaki pale. Sasa wale ambao hawataki, ndio maana vita inaibuka kati yao wawili. Lakini kuna habari nyingine ambayo tuko nayo ya mwisho kabisa ambayo ni kali zaidi kuliko wote. Msemaji wa M23 tumesikia kuna mtu mkubwa sana kwenye M23 ameweza kufa. Mtu mkubwa sana. Kwa hiyo hatujakuwa na uhakika, bado tunafuatilia habari hii na endelea kufuatilia channel ya Muteba TV. Mtu mkubwa, wanapokuambia ni mtu mkubwa ni mkubwa. Majina yake tunayafuatilia. Washatoa majina yake lakini hatujathibitisha, na sisi hatuwezi kutoa majina yake hapa, bado tunafuatilia. Mtu mkubwa kabisa kwenye chama hicho au waasi wa M23 ambaye alikuwa anategemewa sana amekufa. Ya, ameshafariki. Lakini channel ya Muteba TV hatujakuwa na uhakika, hatujakuwa na udhibitisho, kwa sababu sisi tunapendaka tupate video au video tupate habari ya kweli, kisha tuwawekee hapa hata kipande ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hatujathibitisha, lakini habari hizo zimeshaanza kuvuma na kuendelea kwamba mtu mkubwa kabisa kwenye M23 ameweza kupigwa masasi na amefariki. Amepigwa masasi wapi? Bukavu. Amefariki pale Bukavu. Amepigwa masasi na nani? Hayo ni maswali yote ambayo Bado tunaulizana sisi wote, alipigwa masasi na nani? Na alikuwa na ulinzi mkali sana. Manake ni wale walinzi au kuna mtu tu amejitolea mwanga akasema ngoja nife na huyu. Unajua zamani, unajua kuna watu wanajitolea kwa mwanga, anajitolea mwanga anasema mimi nitapigana tu na nitakufa tu na huyu, anajitolea mwanga. Bado tunafuatilia majina yake, tutawaletea kila kitu, na kama ni habari ya uongo, channel ya Muteba TV itakuja pia kukwambia kwamba hiyo habari iliyovuma sio habari ya kweli, ni habari za uongo. Corneille Nangaa na yeye bado hajafika Bukavu. Hajafika Bukavu. Hii angali makao makuu yake ya Goma, pale ndio kwenye kuna mizizi kabisa. Kwa hiyo yeye akishuka Bukavu, juu anakuja kupanga serikali. Najua yeye anakuja nyuma nyuma, anakuja kupanga serikali kama alivyopanga, ashapanga serikali yake huko Goma. Kwa hiyo akifika tena Bukavu ni kuja kupanga serikali na kupanga wengine ambao atakaojua yeye kuweka pale. Kwa hiyo M23 hawana sura kabisa ya kurudi nyuma na mapambano, wako na sura ya kuendelea, na hata vikao vyao vyote ambao walikuwa wanasema tushakamata Bukavu kule kote ni kupitia pitia. Tuangalie channel ipo, endelea kuifuatilia, itazidi kukupa habari moja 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 moja, mwanzo mwisho. Kwa hiyo cha kufanya, share kwa group habari hizi, ambia watu basabone, ambia watu basabone au kusubscribe ili taarifa nyingi unazipata. Tukutane tena asubuhi. Chao.